Sasa sisi sasa hivi tunafata, tupo ambaye tunafata kwa kuona, tupo ambao tunafata kwa sababu tupo tu kama wengine tunakuja kaa kutalii tu. Sasa kidogo lazima tuwe tunapeana humu. Asubuhi tulikusanyika tukaomba dua. Leo saa hizi muda huu tumetoka tulipotoka tumekuja hapa. Hii kuja hapa maana yake ni tumekuja kufanya nini hapa?
Nakuja kuzuru.
Maana yake tumekuja kuzuru. Kuzuru Kiarabu, Kiswahili kutembelea.
Naam.
Je, Uislamu ipo hii? Si tulokuja hapa wengi tunajua, lakini wawezekana kuna wenzetu tumewacha nyumbani, tukifika tukawaambie.
Hivyo hivyo.
Kutembelea makaburi ipo kwenye Uislamu? Yaani mtu ukaekae tu huko kurupuke utoke wewe unaenda kutembelea makaburi ipo?
Makaburini.
Lazima tuwaambie watu wajue ipo au hamna.
Basi inshallah nataka useme sana.
Siku moja Mtume Muhammad sio Waislamu wenzake, kaenda kutembelea makaburi ya waliokuwa makafiri, tena walikuwa wanampiga katika vita ya Uhud.
Naam.
Mtume kapigana na makafiri, uzuri akashinda Mtume na maswahaba. Kwa hiyo aliposhinda, kwa sababu walikuwa wengi, aliwaua wengi. Sio Mtume ndo aliwaua. Mtume katika vita 89 kapigana vita vinane tu, vilobaki vyote alikuwa anaagiza, sababu Mtume alikuwa mpole. Vita 89 kapigana vita vinane tu ndo kahudhuria mwenyewe, vilobaki vyote walikuwa wanakwenda maswahaba tu. Katika vita hivyo zote kamuua mtu huyu. Tena huyo mtu alikuwa anamkera Mtume.
Mmoja
Yaani Mtume kila akimkwepa amwache aendelee na yake, akawa anaenda kumchokonyoa chokonyoa tu, ndo akaona isiwe shida leo na mimi kaambulia kichwa hicho.
Kimoja.
Mtume kampata mtu shingo mwenyewe kichwa hicho.
Kimoja.
Katika maisha yake yote ya vita, vita 89 kapigana vinane tu, na alomuua mtu yeye kwa mkono wake mtu huyo.
mmoja tu.
Swala ala nabi. Hii tuache kwa sababu sio mada. Yaani hii ndio ile lau kunta fadhan ghalidha alqalbi lamfaddu min hawlika fabima rahmatillah linta lahum.
Naam.
Yani imeanza hiyo fabirahmatillahi
Fabima rahmati min Allahi.
linta lahum, ilianza huko, lakini jumla inofuata mbele kwa upole wa Mungu wewe mtume umekuwa laini kwao. Baadaye ndo akaambia kwa nini ungekuwa na ghadhabu, ungekuwa na hasira, ungekuwa na roho mbaya, wangekimbia wote, lakini ilitangulia rehma. Yani mtume ni rehma. Kwa hiyo kaua mtu huyu kwenye maisha yake, kamuua mtu mmoja. Mpaka ile mijamaa lile beduli kwa alimfuata mtume akamwambia, hivi wewe mtume kweli wewe? Japo sio mada na usa uso.
Naam, naam.
Hivi kweli wewe mtume? Kuna mtu alimfuata mtume akamwambia, hivi wewe kweli mtume? Anambia mimi mtume ndio. Anambia tupigane. Ukinipiga basi wewe kweli mtume. Yule bwana mara ya kwanza akajipinda, ndo ninavyopigaga kumfuata mtume, akajikuta karuka pap kama miguu 20. Ile kitendo cha kumgusa mtume kamichwa, karuswa pap kama kapigwa shoti. Kama miguu 20 vikadondoka kule. Nguvu zote zakarudi tena. Kweli umenipeleka kule kumgusa tena, kaenda kuja kwenye ufuko wa bahari. Akaona ya tatu hapa.
Sallu ala nabi. Barik.
Sallu ala nabi.
Akarudi akaambia ashhadu an la ilaha illa Allah wa anta rasulullah, akasilimu. Umeona sasa ukorofi wote wa Makuraishi, lakini mtume kamuua mtu huyu mpaka anaondoka katika dunia yake. Sasa alipowapiga katika vita ya Uhud, akaamrisha wote wakusanywe wale makafiri walouliwa. Akasema fukueni biiri. Wakafukua shimo la mfumo wa kisima. Akaambia wote wawekeni humo. Wakawatupia mule, wakawafukia. Yeye akakaa juu ya makaburi yao. Natafuta asili ya watu kwenda makaburini.
Naam.
Dhahiri.
Akawa anawaita fulani bin fulani, fulani bin fulani, fulani. Si ndio tunaambiwa bid'a hii?
Naam.
Sasa mtume ndo anafanya na anawafanyia sio Waislamu.
Makafiri.
Na makafiri.
Inna qad wajadna ma wa'adana Allahu haqqu fahal wajadtum ma wa'adakumullah. Ambia sie huku alichotuahidi Mungu cha kushinda kuwapigania kwamba tutawashinda, tumeona Mungu katuahidi katutekelezea. Je, nyie huko mmeonana nacho?
Allah.
Anaongea na nani hapa mtume? Waliokufa tena makafiri washafukiwa. Saidina Omar akamfuata mtume, ya Rasulullah, tukallimu jifa, unaongea na hii mizoga ambayo ya kikafiri tushaipiga afu ishakufa. Vipi unaongeza kwa sauti kama yetu sie? Hapo walipo sasa hivi wanasema irshidna yarhamukallah, tuongoze na wewe Mungu akurehemu. Lakini tule tu washachelewa hawa, tondokeni.
Allah.
Wakaondoka. Ziara ya kwanza ya watu wamefukiwa, wamezikwa, mtume kaenda Makafiri na kawaita majina yao.
Naam. Makafiri. Naam. Naam.
Turudi kwa Waislamu wenzetu.
Naam.
Abdullah ibn Abbas anasema siku moja akamchukua mtume ambaye twende tukatembelee makaburi leo. Leo
Katembelee.
twende tukazuru makaburini.
Walipofika makaburini, Mtume ndo akaongea maneno hayo. Riwaya mbalimbali zimekuja, salamu alaikum ahla diyari wa inna insha Allahu bikum lahikun, na mengineo, riwaya nyingi zimekuja, lakini aliwasalimia hasa washakufa, mbona Mtume anawasalimia?
Unawasalimia vipi sasa?
Inarudi hiyo salamu? Jawabu inarudi. Mtume hawezi kusalimia afu mtu ambaye asiyejibu tena, katumia kafu alaikum, yani anaongea nao manake wapo hai, tumezika tu, lakini huyu mtu hapa yupo hai. Kiingilio chetu cha kule tayari wamesikia vishindo vyetu, mpaka tunafika hapa wanatuelewa tena, wanatajiwa jina, huyo fulani, huyo fulani.
Naam.
Bahati mbaya sasa wao wenzetu washatujua siku ya kwenda huko, yani siku ya kufa zetu washajua, da, huyu ndo mamba kabakisha siku tatu na yeye anakuja.
Ah.
Nyie sisi hawashajua, wanaiona huko. Bwana huyu mamba bado mwezi mmoja maskini wewe, lakini leo ndo anatuombea dua. Atatuombea nani? Sasa hizo wanajua tarehe zetu za kuondoka wote wanajua, mmoja baada mmoja hapa ya kwenda seko kuwafuata huko.
Kuondoka sisi
Sasa afadhali mtufanyie hivyo kabla mjaja na nyie huko. Yaani kuna mtu hapa inawezekana leo tunaondoka hapa ndo ho kalu.
Inna lillahi.
Yaani wao washajua. Kwa sababu basi tuwaishe tuombee dua haraka. Maana tunaona wewe unakuja jioni. Sasa hizi hapa wanatuomba tufanye dua. Mtume katembelea kaburi, alipofika pale kaenda kwenye kaburi moja mawili kasimama kama hivyo, ambia Abdullah simama kidogo. Vipi? Sasa innahuma la yu'adhaban. Makaburi mawili haya huyu na huyu wanaadhibiwa.
Allah.
Wama yu'adhabani fi kabirin, hawaadhibiwi kwa jambo kubwa. Hapa Mtume ana maana mbili. Hawaadhibiwi kwa jambo kubwa kwa sehemu mbili, yani sio makubwa yale mambo kwa sehemu mbili. Kwanza ilikuwa inawezekana wakati wapo hai kuepukana nayo, ndio maana sio jambo kubwa.
Allah. Naam.
Mbili, vijambo vyenyewe vidogo tu kwa utendaji. Kwa hiyo aina mbili, ndio maana hawaadhibiwi kwa mambo makubwa hawa. Ilikuwa inawezekana wajiepushane nayo, lakini hata kama vile wamefanya vitu vyenyewe walivyovifanya ni vidogo tu, lakini leo anaadhibiwa.
Kidogo mbona
Akasema fa amma al-akhar, huyu mmoja anaadhibiwa, kana yamshi bin namima, alikuwa na tabia ya kutembea na ugombanishi, umbea. Akienda huko amevaa Rashid, umemwona yule mamba leo unatembea naye tu, lakini hakupendi hata kukuona.
ala
Akitoka pale ndio mamba, umeona yule Rashid, ah, yule kwako mdudu. Ehe, mimi na Rashid baada ya siku tatu tunakuwaje? Yeye ananiangalia vingine na mimi namwangalia vingine, hatimaye siku nampa mkono anambia usinisalimie bwana. Wewe unaleta uongo hapa. Ugomvi tayari. Hili gumu kuepuka hili. Ndio mambo sasa vitu vidogo tu. Sasa anatufundishaje? Hata ukikuta Rashid ndo anamsema mamba, wewe unasikia pale kuna mawili Mtume katufundisha. Sikiliza tu pale, usichangie chochote. Ukimaliza ondoka pale, usisimlie. Na wala usiende kumwambia mamba sana Rashid kakusema sana leo. Au huwezi kusikiliza, ondoka lile eneo. Ndio tunafundishwa. Hivi Uislamu ulikuwa unahitaji maisha yetu mgambo. Kwa mtindo ulikuwa unahitajika mgambo tena kutulinda. Wala askari. Akaambia mmoja ndio hilo, kwa sababu alikuwa mgombanishi tu, jambo lepesi tu lilikuwa aepukane nalo. Lakini huyu mwingine huyu kana la yastabri'u anil bauli, wakati anajisaidia alikuwa yeye aziepuki zile. Mabwana, tunapiga mkojo mara ngapi tumesimama wima, alafu lile kojo ukimaliza yule mbunge unamrudisha hivyo hivyo.
Allah.
Wale walikuwa wanaadhibiwa kwa sababu ya cheche za mkojo. Mkojo huu. Kwa lazima tukija maeneo kama hayo tunapata faida. Lakini siku hiyo akasimama Mtume akaambia masahaba zake, kuntu nahaitukum an ziyarati alquburi ala fazuruha, niliwakataza msitembelee tembelee makaburini kuanzia leo, baada ya mimi nilichokiona huko, kumbe inafaa kwenda kuombea dua. Na Mtume alifanya kafara pale kwa wale watu wawili, akamwambia Abdillahi, lete majani ya mtende.
Yani
Akachuma majani ya mtende pale, akaweka kule moja huku moja, akasema yataendelea kuwaombea msamaha wasiadhibiwa mpaka yakauke. Anachokipanda Mtume kinakauka. Jiti linamtakia maghfira aliyekufa. Sie binadamu tulioumbwa na akili zetu tukiwatakia maghfira hawa bida bida wewe babako, bida wewe.
Sallu ala nabi.
Kwa hiyo kila tunapokuja humu lazima tupate darasa.
Inshallah.
Kwa hiyo darasa nitaka kulisema hapa hilo, na sio kwamba najua nyie hamjui, a tunakumbushana tukawaambia wasiojua kule, na sio wazee wetu hawajui kufanya haya, walikuwa wanashindwa kufanya hapa. Wanaweza na wanataka, wanajua, lakini Kwa sababu wanaona wao kwa ile, unajua kuna kitu ukikifanya sana unaona kama wote wanafanya. Sasa wazee wetu kwa sababu vitu ndo wamekuwa navyo, wanadumu navyo, wanajua sio wote, huu ndo utaratibu na tunajua utaratibu. Kumbe kuna wengine hapa, si watoto zenu wengine hapa ndio nini ile, tukitoka hapa ndio nini ile. Kwa ndo wakamwambia mzee Yongo, ngoja kidogo tuwakumbushe. Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Anaitwa Sheikh Zaharani
Zaharani tu Sheikh
Ibn Salim Sefu Mamba. Sisi huku kwetu tunamuita Ngwena. Lakini hata Wandengereko kwa Kindengereko Mamba anaitwa hivyo hivyo Ngwena. Kwa hiyo kwenye hilo tumeungana, wala hakuna shida.
Mandengereko.
Sheikh Zaharani Ibn Sheikh Salum Ibn Sheikh Sefu Mamba ni mwana wa chuoni huyu, kakaa Misri zaidi ya miaka 7, ana digrii ya sheria ya Kiislamu. Na ukikaa kule Misri wakakupa we digrii kwamba umefaulu, ujue umepambana kweli kweli. Mimi sio msemaji, ndio maana kakima nilitaka tu kutoa hiyo taarifa. Sheikh Ali Ibn Abubakar Matola, umjue huyo, anaitwa Sheikh Mamba, anaishi Dar es Salaam, ni mtu wa dawa, lakini kitaaluma ni sheria. Tatizo letu sisi linalotusumbua leo, yani mtu kujua kila kitu.
Naam.
Ukienda kule hospitali na ufinzi umevimba hivi jino, umekesha kucha, ukienda pale watakupokea, watachukua maelezo yako, lakini mwisho wa siku utapewa dawa ya kutuliza maumivu, utaambiwa njoo Ijumaa, daktari wa meno ndio atakuwepo. We, hali hii uniweke mpaka Ijumaa, kwani we uwezi? Yule ni daktari, lakini yeye hakusomea meno, yeye kuna alichosomea kingine. Haruhusiwi wewe kukuchokonyoa, haruhusiwi. Na akikutwa amefanya hivyo kazi hana na ana kesi ya kujibu, kwa sababu haya meno yana utaalamu wake. Uking'oa vibaya mtu unamfanya chongo, jicho lenyewe lote linapotea. Sasa yuko mtaalamu wa meno atakuja kulipima ajue hili ni jino la ngapi, jino la nini, kwa kuheshimu ile professional taaluma. Yeye atakupa dawa ya kutuliza maumivu tu, lakini atakwambia njoo Ijumaa utakutana na daktari wa meno, tatizo lako litafanyeje? Litaishia. Nimetolea mfano kwenye jino, lakini na mengine, na unaweza katolewa hapo, nenda Ruangwa, na Ruangwa wakikupima wakwambia nenda Ndanda, si umeshaelewa? Sasa shangaa mbona ile hospitali likubwa madaktari wako wengi, kule ndio kuna huyo mwenye taaluma yake. Sio kila daktari anatibu kila ugonjwa. Sinaeleweka vizuri eh? Sasa hata kwenye dini huku kwenye masomo haya kuna watu fani mbalimbali. Mwingine akasomea uganga tu, umeshaelewa?
Kwa ajili ya fedha.
Kwa ajili ya fedha. Baba yangu ananiuliza basi, umeshaelewa? Sasa usiingilie kila kitu. Shida huku kinachotusumbua watu wanaingilia mamlaka kutoa fatwa wakati wao hawajasomea vitu hivyo.
Inshallah.
Ukaenda kutoa nyuki na hali ya kuwa hauna utaalamu wa kuwachezea wale.
Utarudi nao mpaka nyumbani.
Haya basi, mimi sitaki nivute, itakuwa mawaidha mengine, lakini huyu mwenye taaluma yake hayo ya kusema sema, hayo ya masuala ya kusema hiki kinafaa, hiki hakifai, hiki nini, huko anatuambia wewe unavyoambia kule, alana yaatika almalakani almukarimani almuhasibani fala yufizaka, watakujia malaika wawili, unaongea naye anakusikia amekufa. Amesikia maneno haya. Mtume anaenda kuongea na makafiri waliokufa. Mtume amekwenda kwenye makaburi ya Waislamu na akazungumza maneno kwa kuwatolea salamu na kadhalika. Tunayoyafanya hatukulupuki,
Na akapanda mti.
hatukurupuki kila kinachofanywa. Lakini sasa tatizo wanaingilia idara, sio lazima tugawane kazi. Huyu fundi seremala, huyu kazi yake kuchomea mageti, na huyu anatengeneza pikipiki. Yule wa kutengeneza pikipiki yule kama kikiharibika kitu fulani, anaichukua ile pikipiki anakwenda kwa yule fundi wa kuchomea akachomee. Yeye haingilii kazi ile, sio idara yake. Kuna mtaalamu wa kuchomea mageti kule.
Mtume Muhammad.
Niendelea na dua, tutanani mengine. Mimi nilitaka tu nitambulishe Sheikh Mamba, lakini kuna uwanja kule jioni tutafanya ya kufanya na yatasemwa ya kusema, lakini kila mmoja asimame kwenye nini, kwenye idara yake.
Nafasi yake.
Kuna watu kazi yao wao ni kudhikirisha, mamurshidi wapo, lakini mwingine yeye ni kupiga kifua tu. Oh, hiyo nafasi yake ndio hiyo. Sasa wewe ukienda hata kwenye hadhara, jua mimi nafasi yangu iko wapi.
Yeye haugombani na mtu ukisimama kwenye ile eneo lako.